Mimi naomba nimkaribishe dada Joyce, alafu yeye ataendelea. Mungu awabariki na watakie usikivu mwema.
Jamani, tumuongezee makofi dada Esther. Dada Esther, tunakushukuru sana kwa utangulizi mzuri ambao umeufanya, na naomba nianze kwa kuwatambulisha jamani. Mimi naitwa Joyce Kiria kwa wale ambao wanifahamu, na mimi ndio mwanzilishi wa mradi huu wa Wadada Center, ndio mbeba maono, lakini pia kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni hii ya nyumbani. Kwa hiyo niko hapa kama mkurugenzi, lakini nina mkurugenzi mwenzangu ambaye pia ni mume wangu na ambaye kwa kweli ameleta mchango mkubwa sana toka ametujoin. Wadada Center imekuwa na sura nyingine. Dada Esther nimefanya naye kazi sana. Leo alivyokuja ameshangaa sana. Maana wakati tunaanza semina zetu tulikuwa tunafanyia pale sebleni. Leo alivyokuja amekuta tumetoka nje sasa na tuna setup nzuri. Lakini sio hivyo tu. Dada Esther wakati tunafanya pamoja tulikuwa tuna only traditional. Hata tulikuwa hatuwaiti traditional dada. Tulikuwa tu tuna wadada wa kazi wote level moja, 100,000. Na hapo nilikuwa najiona niko top top kwa sababu mimi wakati nafanya kazi za nyumbani nilikuwa mshahara wangu ni 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kama niliweza kuwasogeza 100,000, mimi niliona pale tayari nimefika. Lakini kipenzi changu mume wangu alivyokuja, akapanua mawazo. Akapanua mawazo na kupitia uongozi wake hivi ninavyozungumza tuna nafasi za 500,000, za 400,000, za 300,000, na changamoto tunayopata ni ule uwezo, competence, uwezo wa wadada ambayo dada Esther hapa alikuwa anaiongelea kwamba kama wadada kweli tukiongeza ujuzi na maarifa, uwezo wa kwenda juu upo, kwa sababu mabosi sasa hivi kulipa mishahara wana uwezo na wanataka, ila sasa hawapati ile huduma nzuri. Kwa hiyo mkurugenzi mwenzangu kwa kweli amekuja kunipokea na kunisaidia sana, na lile neno linalosema bora wawili kuliko mmoja, kwangu mimi naona Mungu amenitendea wema mkubwa sana kuniletea huyu mtu kwenye maisha yangu. Amenipa huduma kubwa, lakini akaona kuna mtu ambaye maono yanaendana anaweza kumleta ili tuweze kusogeza mbele ili gurudumu. Kwa hiyo mume wangu nakushukuru sana. Lakini pia kuna watu wengi ambao wameweza kushirikiana na mimi. Bado nitarudi kwa Esther kwa sababu ni miongoni mwa dada ambaye mwanzoni mwanzoni ametoa mchango mkubwa sana. Tumeandaa sana semina pamoja za ndani na za nje, za mitaani. Kwa hiyo ni Esther akiongozwa na staff wengine ambao kwa kweli wamekuwa ni msaada. Yaani sasa hivi na majembe jamani. Kwa kweli hii huduma yetu inahitaji watu ambao wana upendo sana. Inahitaji watu ambao wataweza kuwaonyesha upendo sisi tukiwepo au hata kama hatupo. Sasa tumekuwa tukipata hiyo ni changamoto kwa Tanzania. Mara nyingi wafanyakazi wao wanaonyesha kama upendo anapomuona bosi wake yuko karibu. Lakini kwa kweli kupitia hawa wasaidizi wetu wa sasa, yani nimekuwa nikipokea sifa nyingi na shukurani nyingi. Nimekuwa nikipokea shukurani nyingi na sifa nyingi kwa ajili yao. Na mimi nasema tu namshukuru Mungu kwa sababu amewaleta kwenye huduma hii, kwa sababu anajua hii huduma inahitaji nini. Dada Belinda aka Linda, kwa kweli unastahili sifa. Customer care yako ni ya level ya juu kabisa. Yaani ni ya level nyingine. Dada na ni wadada sio wenyeji sana, lakini kwa muda mfupi waliokaa hapa kuna mapinduzi makubwa. Mama Samia anasema amefanya mapinduzi ya kiuchumi. Sasa hawa alioniletea hawa ndio Young Samias, the future Samias.
Wameleta mapinduzi makubwa sana kiasi ambacho sasa hivi tuko comfortable, hata kama tunaweza tukasafiri, tunaamini wageni wetu wote, wadada na mabosi, wanapokelewa vizuri na wanahudumiwa vizuri kuliko kawaida, yaani kuliko nyakati zote ambazo tumetoka huko nyuma. Kwa hiyo na asante sana, tunathamini mchango wako. Yeah. Niko na wifi yangu lakini Love Dot Catering, yeye ni mtaalamu bobezi kabisa wa mapishi. Nataka nikuhakikishie haujawahi kula chakula kitamu kama ambacho anapika Loveness. Na kuhakikishia maono yetu huko mbele, siku kama hii ya wadada, Mungu atakavyotujalia, tutakuwa tunakuwa na varieties nyingi za vyakula. Leo tumeandalia tu pilao ambayo pilao yake sijawahi kula popote, na yeye ndo ametupikia. Yeah. Lakini ni dada ambaye anapika sana, na moja ya kazi ambayo tumekubaliana sasa, kwa sababu wadada wanaopita hapa kusema ukweli hawako competent kwenye kazi za mapishi. Kwa hiyo tunataka tuna introduce darasa ambalo dada atakuja kufundishwa. Bosi wake, tutaongea na mabosi wao wawalete wadada ili wafundishwe kupika. Yaani mimi mwenyewe sijui kupika. Sijui kupika. Yaani kwa huyu dada na sisi tulioko hapa tuna nani tu tule tuishi, lakini ukitaka kuenjoy msosi huyu dada bwana anapika. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja naye ya kuwafundisha wadada kupika, na yeye anafanya biashara ya chakula. Anafanya biashara ya chakula, ni katara mzuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao pia mnataka baadaye kujiendeleza kwenye hiyo biashara, unaweza yani lilia sana kujua mapishi ya huyu dada. Utampikia bosi wako vizuri, lakini hata huo ujuzi utaondoka nao. Ukiondoka kwa bosi wako, kwani utauacha? Si unakuwa unaenda nao. Na hizi mila zetu tena, mwanaume anataka awe jiko. Kwa hiyo pia ukiolewa utakuwa mke yule wa Kitanzania anayehitajika, anayejua kupika. Achana na mimi sijua kupika. Kwa hiyo atatusaidia dada Loveness. Tunakushukuru sana kwa mchango wako. Umekuwa ni faida kwetu, ni baraka kwetu, kwa sababu pia yuko na sisi muda mrefu. Kwa wadada waliokuja toka tunakaa sebleni pale, na yeye alikuwepo anatupikia ya. Kwa hiyo Loveness, asante sana na Mungu akubariki sana. Na imani ndoto yetu sasa hivi ya kuja kuintroduce darasa, Mungu ataweka mkono wake tuweze kupata wadada ambao watakuja kujifunza, ili na wewe kama Esther amesema, neno linasema Mungu anabariki kazi ya nini? Umeshajitoa sana kwa wadada, basi safari hii wadada nayo iweze kukupa daraja. Utakapopata wanafunzi wa kuwafundisha kupika, ndio kipaji chako, Mungu anabariki. Lakini na wewe ujuzi wako unawapa. Kwa hiyo hatutaki tupeane vitu vya bure bure, si ndio jamani? Watu wanatakiwa kubarikiwa kwa vipaji ambavyo Mungu amewapa. Yeah. Kwa hiyo tunakushukuru. Ninao pale masuperman. Waume bora, wababa bora na vijana bora na viongozi bora. Linston na kaka yake Lincoln. Nafikiri wengi watakuwa wadada, hasa wadada wamepita hapa, lazima kila dada anayepita hapa atawaona, anawafahamu. Ndio first born wangu na second born wangu. Last born tunamsubiria.
Amina, amina.
Bado tunaendelea. Kazi endelee. Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana wanangu wameshirikiana kufunga hii bana, lakini pia yani wanapambana. Wanajua kwamba ili upate hela unatakiwa ufanyeje? Fanye kazi. Sasa hapo lazima wanidai. Kufunga bana, baadaye utasikia mama 5,000. Yeah. Kwa hiyo ni vijana ambao tunajitahidi sana kuwalea vizuri, na namshukuru mume wangu amewashape vizuri, wanasikia, si ndio wadada? Ni wasikivu, sio wajeuri, wanaheshima kweli. Umeona? Mmesikia wadada? Tumewafundisha vitu vizuri. Na kitabu namba 1 ni kitabu gani?
Vizuri. Kwa hiyo nawashukuru kwa mchango wenu, muwe watoto wazuri kwenye jamii. Okay? Okay. Nafikiri na mabosi hapa leo nimefurahi sana kupata ugeni wa mabosi. Tumekuwa tunawapata wadada, lakini leo tukapata mabosi. Tuliandaa semina moja iliyopita, alikuja bosi mmoja ambaye kwa kweli amekuwa ni mwaminifu na leo tena amekuja, achoki. Tunakushukuru sana mama yetu na mlezi wetu, alitoa maoni mazuri sana ya kusaidia mradi wetu. Na leo tunakuona, tuna imani tutapata mambo mengi mazuri zaidi. Ya, lakini nina dada Glory, naye ni bosi wetu ambaye naye anatusapoti, lakini pia ana biashara yake ya keki. Leo amesema anatuletea keki ya Wadada Center. Na unaona kuna boksi pale. Tutakula keki jamani leo. Mbona wadada wanavyofurahi jamani. Tunakushukuru sana dada Glory. Yeah, pia kwenye meza yetu kuna bosi amekuja pia na mama yake pale. Tunakushukuruni jamani kwa kuja. Ni upendo ulioje kuweza kumsapoti dada, lakini pia kuonyesha unathamini hichi kitu tunachokifanya. Tunawashukuru sana. Mama, asante sana. Yeah. Wadada mlioko hapa, karibuni sana. Karibuni sana. Nyie ndio sababu kubwa ya msingi sana tuko hapa, na kuitikia kwenu kuja inaonyesha namna gani pia mnathamini hii kazi tunayoifanya. Mi na imani kuna wadada wamesikia kuhusu leo lakini hawakutaka kuja. Kwa hiyo nyinyi, ndio maana nasema nyinyi ni watu wa thamani na mnatusaidia kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kuyafikia. Kwa hiyo karibuni sana na tumefurahi kuwaona. Zaidi yale ambayo tutajifunza muyazingatie. Sawa jamani? Yeah. Naomba nitambulishe staff wetu wako pale, wana uniform za Wadada Center. Wamependeza hawajapendeza jamani? Ehe, sasa wale leo ni katika ile timu ambayo itasababisha leo tule tushibe, ndio maana wamekaa kitofauti kidogo. Lakini ni wadada ambao wako kwenye kituo wanashirikiana na sisi katika shughuli za hapa kituoni. Maana kwenye kituo chetu kuna kula, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa kule kuna watu ambao wanasababisha tuweze kula. Tunawashukuru sana kwa michango yenu jamani. Haya. Okay. Nafikiri mpaka hapo nimemaliza utambulisho. Kuna watoto wazuri wako hapa wamekuja, wengine wamekuja na dada na wengine wamekuja na wazazi. Watoto wazuri karibuni sana. Karibuni eh? Wamekuja siku ya keki, mtakula keki ya? Ya, lakini nafikiri huko mbele itabidi tutafute zile jump jump tuweke. Si space inatosha jamani. Tutawekea somewhere pale ili wakiwa kule wadada muweze concentrate, si ndio eh? Tukiwa na ile tutawaweka bize ili sisi huku tuweze kufanya jambo letu. Kwa hiyo watoto wazuri karibuni, kuna keki leo mtaenjoy, sawa? Na soda ipo. Yeah.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu,